Sasa bwana, wakulima wa mkoa wa Njombe wamesema mkojo wa sungura umekuwa ni mkombozi kwao katika shughuli ya kilimo kutokana na namna wanavyoutumia kuua wadudu waharibifu wa mimea shambani. Emmanuel Kalemba amekutana na wakulima hao mkoani Njombe.
Mahitaji yatokanayo na mazao ya sungura yameanza kuongezeka kwa baadhi ya wakulima mkoani Njombe, licha ya wanyama hawa kuzoeleka na wachache kuwa ni kitoweo. Hivi sasa mkojo wa sungura umeonekana kutumiwa kama kiuatilifu cha kupambana na wadudu waharibifu wa mimea. Lucius Kawogo ni mfugaji anayeunda umoja wa wafugaji wa sungura wenye sungura zaidi ya 200. Kwa sasa wananufaika na bidhaa zitokanazo na wanyama hawa, ikiwemo ukusanyaji wa mkojo unaopatikana kupitia miundombinu iliyotengenezwa katika mabanda wanaofugia.
Kwa wiki kwa hawa sungura wetu sisi tunapata lita 20. Kila wiki tuna uwezo wa kupata lita 20, na lita moja ya mkojo sisi tunauza shilingi 5,000.
Mkojo wa sungura uliokusanywa hupimwa na kupakiwa vizuri tayari kupelekwa sokoni. Mmoja wa wateja aliyefika kununua bidhaa zitokanazo na sungura kwa ajili ya kilimo amezungumza na Azam News.
Wadudu wote waliisha na nyanya chungu zangu zikanawiri. Kwa maana hiyo naamini mkojo wa sungura ni dawa na ni faida zaidi kuliko hata kutumia dawa za wadudu zingine.
Naye Godfrey Kirumile, mmoja wa wakulima walioona manufaa kupitia mkojo wa sungura, anasema endapo bidhaa hii itafanyiwa utafiti itatoa majibu sambamba na vipimo halisi vya matumizi, tofauti na sasa ambapo wapo wakulima huweka lita 1 ya mkojo kwa lita 10 za maji na wengine hufanya tofauti.
Ya mara ya kwanza wadudu hawakula mboga, kwa hiyo nikaamini kwamba pengine inaweza ikawa kiuatilifu.
Mtaalamu wa mifugo kutoka halmashauri ya mji wa Njombe, Ernest Ngaponda, anafafanua kuhusu mkojo wa sungura kutumika kama kiuatilifu.
Sungura kwenye wanyama kuna concentrate ya nitrogen, mkojo ule una kiwango cha nitrogen kilichopo mle ndani. Kwa hiyo wataalamu wanasema mnyama mdogo ana concentration kubwa ya nitrogen kuliko mnyama mkubwa. Sasa ile nitrogen ikivundikwa ina change kuwa ammonium nitrogen ambayo inamfanya ukiweka mahali inamfanya mtu hata binadamu kinusa ile una suffocate. Sasa kwa sababu ile mdudu mdogo ukimpiga kwa kutumia ile mkojo ana suffocate, akosa nitrogen, anakufa.
Kama ulivyosikia matumizi ya mikojo ya sungura ambayo hutumika kama viuatilifu kuua wadudu mashambani, lakini zipo faida nyingine za wanyama hawa kama vile manyoya yake ambayo hutumika kutengenezea nguo, lakini pia kucha za wanyama hawa hutumika kutengeneza urembo kwa ajili ya kina dada. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.